Mimi naomba niwaambie watu ukweli leo.
Mm.
Alafu wataongea maneno yao yote wanaotaka kuongea. Lakini huu ni ukweli ambao ninawaambia. Na inawezekana ni mchungu kuusikia. Inabidi ni kidonge kichungu, asiweke sukari, wakimeze kama kilivyo. Sitaki kuwalaumu viongozi au wote waliotweet. Nitakwambia kwa nini. Ni kwa sababu sio wote, 80% mpaka 90% ya mashabiki na wanachama wa Simba wamewazoesha viongozi kufanya hivi. Mashabiki na wanachama baadhi, sio wote, wamewatengenezea bullet proof viongozi kufanya hivi.
Mm.
Viongozi sio wajinga.
Mm.
Wanacheza na huu upepo wa mashabiki. Wakitokaga viongozi wakisema msiwasikilize waandishi wa habari na wachambuzi, hata kwa kitu ambacho wanakosea.
Yes.
Wakati huo waandishi wa habari na wachambuzi wamesema kitu cha ukweli, wanajua kabisa hiki walichokisema cha ukweli, wenyewe wana defect, wanaideflect ile na kusema msiwasikilize nini, na wenyewe wanaenda huko huko wanawasupport.
Ni cha ukweli.
Asilimia kubwa, baadhi ambao wanakuaga na uelewa wanasemaga hapa kweli tuna shida. Asilimia kubwa, tuachieni timu yetu, msidiscuss timu yetu,
Mm. Wakati huo viongozi wamesema wachambuzi na wanahabari wanazingua, msiwasikilize.
msiwasikilize. Lakini wangekuwa wana reason muda ule ule, kwa sababu ni timu ya kwako, wewe ndo unaipenda, wewe ndo unaisupport.
Mm.
Kiongozi kakwambia A, ichukue A yake iingize kwenye ubongo wako, alafu ichanganue. Hii A aliyoniambia ni kweli A yenye black au A yenye white au kuna kijivu mahala. Alafu ukishaamua kuchanganua, kaa ujua kabisa hapa sio sahihi, hapa ni sahihi. Wanasema hivi kwa sababu wanajua kwa mfano kama sasa hivi wamedeflect ya matokeo, wameenda kulisha sumu kwa baadhi ya mashabiki ambao hawataki kufikiri, wataamini kwamba ni kweli kuna msaliti, wataamini kweli kuna hujuma, wataamini hivyo.
Mm.
Mechi ya Kaizer walivyofungwa 4-0 kule Afrika Kusini, waliamini kweli kuna hujuma. Waliaminishwa na wakaamini kweli kuna hujuma. Haiwezekani kila Simba akifungwa kuna msaliti, kuna hujuma.
Mm.
It's a game of football. Mara ngapi Simba wanafunga soft goals dhidi ya timu pinzani? Mbona hao viongozi hawasemi bwana ile timu ile tulioifunga wamehujumiwa? Wanakaa kimya.
Mm.
Mbona hawasemi hivyo? Kwa hiyo wanachokisema sasa hivi viongozi ni reflection, ni kinaakisi kile ambacho mashabiki huwa muda mwingine hata viongozi kwa sababu viongozi sio malaika, kuna muda wanakosea.
Mm.
Wakikosea hawataki kusema wamekosea, wana deflect yale kupeleka msisikilize wachambuzi na waandishi wa habari.
Mm. Kwa sababu kwa akili ya kawaida, kwa shabiki ambaye ameitazama mechi, anaona hujuma iko wapi pale? Kwa magoli ambayo pengine umefungwa.
Hapo ndo tunapopata wakati mgumu.
Si ni magoli ambayo yanatokea kwa sababu za kufeli kiufundi, si ndio?
Na
Na hii inapelekea maswala.
Uwanjani.
mshabiki wa Tanzania hujuma ataiona wapi? Unadhani atataka kuiona hujuma pale?
Mm.
Hapana.
Kwa hiyo utamtafuta wao sasa hivi pengine ndo alifanya makosa.
Atakuwa anataka kusubiria viongozi wanachosema? No, tena mimi ninakwambia kitachotokea ni kwamba sasa hivi watakuwa wamekaa tension kabisa, aidha kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye media, wanasikiliza tu labda kama kutakuwa na ripoti yoyote ya kiongozi wa Simba wakimtaja yule msaliti, wakimtaja yule mtu ambaye amewahujumu.
Mm.
Hawatotaka kufikiria kilichotokea uwanjani pale. Kuna sehemu wachezaji wao walifanya tactical errors, ni kama kile ambacho walifanya Jwaneng, tactical error ambao walifungwa lile goli.
Mabao mawili yote.
Yeah.
Tena achana yale magoli mawili ya kule, lile goli tu la jana jinsi walivyofungwa ni tactical error, kwa sababu kilichotokea wachezaji wote wa Jwaneng wali squeeze pamoja, wakaacha gap kulia na kushoto, gap ambalo wakachagua sasa Bwalya kupita upande wa kushoto.
Lalali Bwalya upande wa kushoto peke yake.
Angeweza kuweka pasi upande wa kulia, bado pia kulikuwa na gap. Kwa pia nao Jwaneng pia walifanya tactical error. Ni sana Simba wamefanya tactical error na wameadhibiwa. Chance ametuambia Anuari, wametengeneza chance 4 tu Jwaneng, 3 wameweka wavuni. Kwa walikuwa wakatili mbele ya goli katika kila kosa Simba walikuwa wanalifanya lilihitaji adhabu na adhabu pia ikatokea. Na hii ndo football katika level ya barani Afrika. Ukifanya kosa 9 chini ya 10 tegemea adhabu itatokea.